Niliambiwa kwamba kutakuwepo hizo mbio, nadhani tarehe ya pili hii. Walipobadilisha kusogeza kwenye tarehe hii, na mimi nimekuwa bahati nzuri nitakuwepo. Niwapongeze kwa wazo hili la kuandaa marathon hii. Kwa hiyo natoa pongezi maalum kwa mbunge wetu Mheshimiwa Ridhiwani kwa kubuni wazo la kuwa na hii hospitali. Nafurahi kwamba wazo hili limetolewa, limepokelewa vizuri, tayari wadau wameshajitokeza kwa wingi, lakini wakipatikana na wengine nao si vibaya, si vibaya tukiweza kupata, wanataka milioni 330, lakini tukienda hata tukipata zaidi ya hapo, kwanza tufikishe 330 tatosheleza mahitaji ya hospitali pale, lakini tukipata hata zaidi ya hapo, fedha hizo zitatumika kwenye vituo vya afya na hospitali nyingine zilizokuwepo katika wilaya ya Bagamoyo. Kama tutakwenda sisi wadau tukajikusanya, tukachangia pesa, tukampatia DMO, akenda kanunua hizo baby warmer, na hakika pale hospitali ya Msoga wanazihitaji, lakini pale vituo vya afya ambapo kina mama wanazaa watoto njiti viko vingi. Vinginevyo watoto hawa wengi hawa wanakufa kwa sababu ya kukosa hivyo vifaa ambavyo vingeweza kusaidia. Lakini pia wakina mama walioko pale wana mahitaji, wanapata complications kwenye uzazi. Ikiweza kupatikana vifaa ambavyo vinaweza kusaidia kuokoa maisha ya kina mama, basi nayo itakuwa imesaidia sana. Na mimi ahadi yangu tu ni kwamba naomba afya yangu iwe nzuri tu. Naomba afya nzuri, nimejiandaa kushiriki kwa kweli. Kama vile ambavyo nachangia kwa wengine, basi na pia tumepata fursa ya kuchangia na kwangu. Kwa hiyo nafurahi kwamba ninapochangia kwangu wako wenzetu wengi wako tayari kuja kutuunga mkono. Basi niwashukuru kwa niaba ya wananchi wenzangu wa jimbo la Chalinze, kwa sababu kule ile hospitali ni ya wote. Maana ile sio ya kijiji wala sio ya wilaya ile, kwa sababu ndio hospitali kama nilivyosema, ukitoka Segera kule mpaka unafika Kibaha ndio hospitali pekee iliyokuwepo pale.